Ngoja nitamaliza kwa kuangalia vita. Vita za mzaliwa wa kwanza. Kumbuka, usipotee kwenye somo. Nilikwambia mzaliwa wa kwanza ni nafasi ya kiroho. Kwa hiyo inalindwa kiroho. Na wanaokana mzaliwa wa kwanza, awe wa tumbo, wa wokovu au wa utumishi, wanatakiwa kudeal naye kama a special product. Wasidili naye wa kawaida tu. Nimeona familia ambazo mtoto mmoja hakuwa mzaliwa wa kwanza kwa tumbo, alikuwa mzaliwa wa kwanza kwa utumishi. Akaanza kuchanua na akawa taa ya familia. Wakaanza kumdharau, wakaanza kupigwa na magonjwa na wakaanza kupotea mmoja mmoja. Wakabaki wale ambao wali respect nafasi ya yule mtu kwenye familia. Na kwa nini alinyanyuka? Wazaliwa wa kwanza wa tumbo walienda kwenye pombe, wakawa walevi, wakawa si kitu. Nimeona shuhuda ambazo mzaliwa wa kwanza kwenye familia moja ya rafiki yangu ni mtumishi Mkenya, akawa mzaliwa wa kwanza kwa utumishi kwenye familia. Alafu mzaliwa wa kwanza wale familia alikuwa mdada, na baba akampa kila kitu including hati na kila kitu na will. Yule mtu alivyokaa kwenye nafasi yake ya mzaliwa wa kwanza kwa utumishi, kabla baba yake hajafariki, yule dada alikuja akasafiri akaja kwenye mkoa wa yule kaka aliko, akamwambia, ndani yangu nimeambiwa nikupe documents za mzee. Nafikiri wewe una sehemu ya kutupeleka baba akiwa hai na baba akiwa hayupo. Akamwambia, kwa nini unanipa? Mimi sio mtoto wa kwanza. Akamwambia, ndani yangu ninasikia amani ya kukupa. Na alivyompa akamwambia baba, role ulionipa nimemkabidhi kaka, mtoto wa 7 au wa 8 kwenye familia. Kwa nini? Nafasi ya uzaliwa wa kwanza sio kwa ajili ya tumbo, kwa ajili ya utumishi. Kuna mtu ananielewa? Ngoja nikupe vita, alafu tutakwenda kuomba. Vita, vita, vita vya mzaliwa wa kwanza. Vita vya mzaliwa wa kwanza. Vita vya mzaliwa wa kwanza. Vita namba moja. Vita namba moja. Vita ya kupoteza urithi wako. The battle to lose your birthright. Vita ya kupoteza inheritance, urithi. Naomba nikwambie watu wa Mungu, unapozaliwa kama mzaliwa wa kwanza, wa tumbo, wa utumishi au wa wokovu, Ibilisi anaingia kazini right there, akihakikisha kwamba ana deal na nafasi ya urithi ambayo unayo, ambayo ni haki yako. Kwa nini? Anajua ukishakuwa mzaliwa wa kwanza kuna urithi unao. Una urithi wa uzima, anadili na afya yako. Nenda kwenye familia nyingi, firstborns wanakufa kabla ya wengine. Nenda kwenye familia nyingi, kuna watu wamekuwa firstborn sio kwa sababu ya tumbo, sio kwa sababu ya utumishi, sio kwa sababu ya wokovu. Wamekuwa firstborn kwa sababu kwenye familia wao ndio wa kwanza kusoma. Inakupa haki ya kuzaliwa wa kwanza kwa sababu wewe ndio umeona elimu wa kwanza. Waangalie wale watu wanavyofanya, anafanikiwa, anatoka chuo kikuu, anajenga nyumba, ananunua gari. Gari ile ndani ya mwaka moja miwili, ajali, ameondoka. Kuna watu wengine wamekuwa wazaliwa wa kwanza sio kwa tumbo, sio kwa wokovu, sio kwa ajili ya utumishi. Amekuwa mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya financial, ametoboa kiuchumi kuliko mtu yoyote kwenye familia. Anafanyika msingi, anafanyika geti, anafanyika kila kitu kwa sababu ya nafasi ya kwanza ya uchumi. Ibilisi anaanza naye. Urithi wake wa uzima, anaanza kuumwa, mapepo, changamoto ya afya ya akili, anajiua mwenyewe. Unashangaa kwa nini huyu? Vita ya kupoteza urithi. Wengi hapa mnajua hadithi ya Yakobo na Esau. Si mnaifahamu eh? Haikuwa rahisi. Ukiangalia unaweza kusema nikaa kwenye nafasi ya Mungu, ningesema Yakobo bwana aliiba, alidanganya. Ni kweli alidanganya. Ni kweli alidanganya. Na by the way, kama hujui maana ya jina Jacob, Yakobo, maana yake ni deceiver, muongo. Baadaye Mungu alimwambia, akambadilisha, akampa jina gani?
Israel. Kwa nini? Jina la kwanza lilikuwa lina changamoto kwa sababu kapata haki ya uzaliwa wa kwanza kwa utapeli. Utapeli. Esau akapoteza haki ya uzaliwa wa kwanza. Kuanzia hapo Esau maisha yake hayakuwa the same tena, pamoja na kwamba ana uzaliwa wa kwanza wa tumbo. Na sio tu yeye, mpaka uzao wake wote ukisoma Biblia changamoto ziliendelea. Haki ya uzaliwa wa kwanza, vita, ameshindwa. Nafasi ya uanzilishi imepotea, nafasi ya kuongezeka imepotea, nafasi ya kuwa lango imepotea, nafasi ya kuwa msingi inapotea, nafasi ya kuwa mfano inapotea. Kila kitu kinapotea. Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa vita ya urithi. Bwana Yesu asifiwe sana.